Jambo mwanafunzi na karibu katika channel yetu. Leo ningetaka tuangalie uandishi wa insha. Leo tuko na swali hapa. Kutokea kwa mafuriko nchini kumechochewa na ukosefu wa mikakati endelevu ya kuhifadhi mazingira. Wewe ni mhariri wa gazeti la Mwangaza. Andika tahariri huku ukipendekeza hatua zinazoweza kuchukuliwa ili kukabiliana na changamoto hii. Hapa tuko na swali ambalo tumeambiwa tuandike tahariri. Na tahariri tukumbuke kwamba ni makala ya mhariri mkuu wa jarida au gazeti fulani, na ambapo huwa anatoa maoni yake kuhusu mojawapo ya maswala ibuka. Maswala ibuka hapa ni kuhusu mafuriko nchini. Umbo la tahariri tunafaa kuwa na kichwa. Kichwa ni lazima uandike kwa herufi kubwa na kisha upigie mstari. Pia ni lazima tuanze kwa jina la gazeti, kisha tuandike tarehe, mwezi na mwaka wa chapisho, na pia mada ya tahariri na iandike kwa herufi kubwa na kupigiwa mstari. Ni vyema tukumbuke ya kwamba wakati ambapo tunaandika mada, usiandike mada ndefu sana. Andika kwa mfano ninavyokuonyesha hapa, mikakati endelevu ya kuhifadhi mazingira. Pili ni lazima tuwe na utangulizi, na utangulizi huwa ni aya fupi ambayo inaeleza mada husika. Kisha kutoka pale tunaandika mwili au maendelezo, na hapa ndipo unatoa maudhui yote au hoja zote kama ambazo nitakazo kuonyesha hapa. Na mwisho huwa tuna hitimisho, na hitimisho tunaandika jina na cheo cha mhariri au yule mhariri mkuu. Baadhi ya hoja ambazo unafaa kuandika ni A. Serikali kuhimiza umma kujenga mazoea ya kutumia kawi safi. Mbili, kupunguza utumizi wa kemikali katika shughuli za kilimo mashambani. Kisha tuna serikali kuweka mikakati ya kudhibiti ongezeko la watu kupitia njia mbalimbali za upangaji uzazi ili kupunguza shinikizo kwa maliasili. Kisha tunakupunguza shughuli za kilimo karibu na vinasamaji ili kudumisha na kuhifadhi mfumo ikolojia. Kisha tuna wananchi wahimizwe kupanda miti na ambayo ni muhimu katika mchakato wa usafishaji wa hewa. Kuna kupiga marufuku ukataji wa miti wa kiholela. Hoja zingine, sheria kali ziwekwe dhidi ya uchafuzi na wachafuzi wa mazingira. Kisha tunakupunguza utumizi wa kawi kisuku na ambayo huchangia pakubwa uchafuzi wa mazingira. Kisha tuna wamiliki wa viwanda kuhimizwa kusafisha moshi unaoachiliwa hewani. Tunaweza pia kuwa na wamiliki wa viwanda kuhimizwa kutoachiliwa maji taka kwenye mito, maziwa, bahari au vinasamaji ili kupunguza uchafuzi. Kuna kuimarisha utumizi wa teknolojia katika kudhibiti uchafuzi. Tutumie vifaa maalum ili kupima viwango vya uchafuzi wa hewa na kuchukua hatua madhubuti. Pia tunakudhibiti shughuli za ufugaji ili kupunguza shinikizo dhidi ya mali asili ya maji na mimea. Hoja zingine, kuna kuhimiza utumizi wa kawi ya jua baada ya kutegemea kuni na mafuta katika shughuli za nyumbani. Tunakuhimiza utumizi wa magari yanayotumia kawi ya jua la injini za mafuta. Pia tuna wananchi wahimizwe kuzingatia utumizi wa njia badala za usafiri badala ya kutegemea sana magari, hususan safari za kitaifa. Kisha mwisho tunapunguza na kudhibiti matumizi ya kawi nyumbani na hata ofisini kwa kununua vifaa vinavyotumia kawi chache. Ni vyema tukumbuke ya kwamba wakati tunaandika insha zetu, ni lazima maudhui yako yawe manane au ni lazima utoe hoja nane. Na wakati ambapo unaandika hizi hoja, kama hii hoja ya kwanza, serikali kuhimiza umma kujenga mazoea ya kutumia kawi safi, unafaa uitengee aya moja. Kama ni hii hoja nyingine, kupunguza utumizi wa kemikali katika shughuli za kilimo mashambani, unaipea aya nyingine. Kisha hivyo unafaa kuandika Hoja 8 na tukifanya hesabu hizo hoja zinakuja aya 8. Kumbuka kwamba kuna ile aya ya kwanza kabisa ambayo iliandika, ambayo ni ile aya ya utangulizi. Kisha ukimaliza kuandika kazi yako, ni vyema umalizie ile tahariri yako na hitimisho. Na tumesema kuhitimisha unaandika jina na cheo cha mhariri, na hapa tulisema tahariri inaandikwa na mhariri au mhariri mkuu. Kwa hivyo unaandika jina la mhariri. Kama wewe unaitwa Thung'wa Konostorio, unaandika pale Thung'wa Konostorio, wewe ndiye mhariri mkuu. Kisha baadaye ni vyema wakati ambapo unaandika insha yako, kumbuka andika kwa hati nadhifu, kwa sababu wakati ambapo kazi yako inavutia hata yule ambaye anasoma ile kazi, ndipo utakavyo zawadiwa alama nyingi. Na pia ni vyema usipotoke kimaudhui, kwa sababu wanafunzi wengi sana huwa wanaandika insha, unapotoka kimaudhui, unajitungia swali. Kumbuka ukijitungia swali hutapata alama yoyote. Alafu unaweza pia kuwa pengine ulisahau kuandika ama kutumia ule muundo wa kuandika tahariri. Kwa hivyo kama maudhui yako yamepotoka na hujatumia ule muundo wa tahariri unaofaa, hutapata alama yoyote. Ni vyema ujue siri moja wakati ambapo unaandika insha ni kwamba wakati mwingine ingawa unaweza potoka kimuundo ama ukose kutumia ule muundo wa tahariri unaofaa, lakini maudhui yanapelekana na ile mada, bado utapewa alama. Lakini kama hakuna kitu kinapelekana na kingine, jua hakuna alama yoyote utakayopata. Utapewa tu zile alama huwa tunaziita alama za bakshishi. Ni hayo tu kwa sasa, nimeshukuru sana na usisahau kusubscribe katika channel yetu ili tuweze kukuletea mengi kuhusiana na hili somo la Kiswahili. Asanteni.